Maana yangu ni nini? Ni kwamba tusiishi kwa jeuri, kwa sababu mimi ni mfalme, mimi naweza nikaweka gerezani yoyote, mimi naweza nikafanya lolote kwa yoyote. Hapana, hapana. Ahabu akiwa na jeuri ya ufalme, Ahabu akiwa na ubabe wa ufalme, aliamuru Mikaya aende gerezani. Lakini Mikaya katika kwenda gerezani alichosema ni kwamba kwa sababu ya mabaya uliyoyafanya Ahabu, utakufa. Utakufa, nenda vitani, lakini utakufa, huwezi kurudi salama. Na kwa sababu ya maisha ambayo Ahabu alikuwa anaishi, alipanda kwenda vitani. Ndio Mikaya yuko gerezani. Mikaya wameamriwa askari wamlishe kwa chakula cha shida, lakini bado Ahabu alikufa. Tena alikufa kwa namna ambayo mtu alitupa tu mshale hivi kwa kubahatisha, ni kwa kubahatisha ule mshale ukaenda kumtafuta Ahabu. Maana yake nini? Yuko Mungu awezaye kuwatiisha watu wa aina zote. Tusiwe na jeuri kwa sababu ya vyeo, nafasi fulani tulionayo. Hapana.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeona ujumbe huu ukisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiongea aina mbalimbali za maneno. Nami kama mtu wa Mungu nimeona nije niongee kuwakilisha njia iliyo njema, njia ambayo huyu ambaye ni muhusika hatajuta milele kwa sababu ya haya aliyoongea ama yale wanayoongea watu. Ujumbe huu ni maalum kwako Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pamoja na bunge kuvunjwa lakini bado wadhifa huo uko nao. Ni kwamba nimeona reaction za watu wengi wakiongea vitu mbalimbali, lakini mimi hapa siko kuongea maneno yao, nipo kuongea ushauri ambao naweza nikawa na kushauri wewe na wengine wenye nafasi mbalimbali za kisiasa, mfano wa ulionayo, kwamba si vibaya wewe kumwomba Mungu uchelewe chelewe kidogo, chelewe chelewe kidogo, walau uendelee kuwepo duniani. Najua karibu kila mtu anakuwa na watu anamtegemea, anakuwa na watoto, ana familia, anakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinamhitaji yeye ili viende sawa. Lakini kitu kikubwa ambacho nakijadili mimi hapa, sijadili kama wewe una hadhi, una haki za kubakia, Mungu atakujibu hayo maombi au la, mimi sijajua. Lakini ujumbe ninaokutumia wewe na wengine walio kwenye nafasi mbalimbali za kisiasa, kiuongozi, kimadaraka, ni kwamba ishi vizuri na watu, tenda mema. Lile usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine. Ukiwa na kanzu mbili, mpe mwenzako moja. Una kitu chochote ambacho unaona mtu angekihitaji, msaidie. Yani fanya mema kiujumla. Usihusike kwenye ubaya wa aina yoyote, kwa sababu hujui ni baa gani litakupata kesho. Na pamoja na wewe kufanya mema au kutokuhusika kwenye ubaya wowote, jambo la pili, tuwe tunakumbushana kwamba usalama wa maisha yako ama wewe kujiona uko salama isiwe ni wingi wa watu walio upande wako, isiwe ni una cheo gani, una nafasi gani, una hadhi gani. Hapana. Huyu Mheshimiwa Job Ndugai ameondoka akiwa ana siku 3 baada ya kuwa ameteuliwa kugombea jimbo lake, yaani amepitishwa na wajumbe. Aliondoka hapa Faustin Ndugulile wa Kigamboni, aliondoka akiwa Amechaguliwa kwenye miongoni mwa nyadhifa za juu sana kwenye shirika la afya duniani. Sasa maana yangu ni nini? Kwa mfano wewe hapo ulipo ni rais wa mabunge duniani, lakini Intercontinental Parliamentary Union, I think ni vitu kama hivyo, IPU. Sasa usiwe ama yeyote aliye na cheo chochote asiwe anajiona yuko salama kwa sababu ya cheo chake. Umetumia unyenyekevu kusema anamuomba Mungu kwa ishara ya kwamba unafahamu Mungu yupo, unafahamu ama mnafahamu yuko anayemiliki uhai. Ni kweli kwamba pamoja na kuwekwa anayemiliki uhai, wanadamu kwa namna mbalimbali wana jitihada pia za kuwaondoa watu. Ila ninachoongea hapa ni kwamba usiwe na maisha yale ya kuamini kwamba mimi labda nitakuwa tu salama kwa sababu ya nafasi nilionayo, watu nilionao karibu, cheo nilichonacho, ulinzi, usalama, namna yote ile. Usalama wako wewe, sizungumzii tu usalama wako utakuwa kwenye kutenda mema, hapana. Nazungumzia ishi maisha ambayo likikupata lolote leo, likikupata lolote kesho, watu wawe wanaongea mazuri yako. Ubinadamu ndio huo. Ubinadamu ndio huo. Nikupe mfano kidogo kidogo tu ambao unaweza ukawa sio mzuri, lakini ni mfano. Mheshimiwa Spika, kwenye nyakati za uspika wako awamu hii kulikuwa kuna hivi vitu vya utekaji ambavyo hatukuwahi kusema kwamba hao watu wanatekwa labda na mkono wa mamlaka. Hatukuwahi kusema hao watu wanatekwa na mkono wa jeshi la polisi, ila tuliwahi kujadili kwamba jeshi ambalo lina wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zao, kwa nini jeshi hili haliwajibiki kwenye upotevu wao watu? Kwa nini haliwajibiki kwenye mazingira yenye utata wa namna 1 2 3? Lakini Mheshimiwa Spika, wewe haujawahi kuruhusu hata siku moja vitu vya utekaji vikajadiliwa bungeni, kitu ambacho kujadili utekaji bungeni hatukuwa na maana mjadili kwa maana muangushie huo mzigo, muiangushie serikali. Hapana, ilikuwa tu mjadili muone nini kinaweza kufanyika, hatua gani zinaweza kuchukuliwa, kwa sababu ninyi ni wawakilishi wa raia, ninyi mnasimama badala ya raia. Manake ilikuwa ni mjadili muone mnaweza mkafanya nini kuwatoa raia wenu kwenye mazingira kama hayo. Kama kuna kikundi cha wasiojulikana ama kuna wahuni, mlitakiwa mjadili mjue mtafanyaje. Sasa katika mazingira kama hayo, hizo ni miongoni mwa record ambazo mtu anakuwa nazo. Najua ni hatari kukumbushia vitu kama, lakini ni miongoni mwa rekodi ambazo mtu anakuwa nazo kwamba kwa nini sasa yeye hakutaka kujadili na hili. Je, kweli angetekwa mwanae, kweli angekataa tusijadili? Je, kweli angetekwa ndugu yake, angekataa tusijadili? Yote haya ni mambo ambayo ni hatari kuyasema, lakini ni record watu wanakuwa nazo. Na pamoja na yote ambayo pia unaweza ukajiombea wewe, kuna kipande cha Mungu ambacho yuko kwenye mioyo ya watu. Ni vizuri pia uwe na maisha ambayo watu watakusaidia kuwa wanaomba kwamba kwa kweli Mungu ampe maisha marefu kwa jema lile alilofanya, kwa pale alivyonitetea, kwa pale alivyonisaidia, kwa pale alivyofanya jema lile, kwa pale alivyoondoa mkono ule uliokuwa unanionea, awe na maisha marefu. Awe yani kwa kweli Mungu ampe maisha marefu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo fulani umeyafanya. Lakini vinginevyo watu kwa namna mbalimbali wanaweza kuwa na aina mbalimbali za hisia na maombi yanayoonyesha kwa jinsi gani wamefurahia ama wameumizwa. Nijuacho ni kwamba ni kweli sisi tunaokuwa tunawaongelea moja kwa moja tunaweza kuwa kwenye hatari, lakini ninyi wenyewe mnafahamu maisha yenu, mnapita kwenye mitandao, mnafahamu watu wanawazungumziaje. Na nimeongea mara kadhaa kwamba yeyote ukiona watu wanakuongelea vibaya, hauna nyota ya kukataliwa, ila kuna mambo unafanya vibaya. Wewe ni kiongozi, wewe ni mwanasiasa, wewe uko kwenye nafasi yoyote ya kisiasa, ukiona watu wanakuongelea vibaya ama wanakuombea mabaya, hauna mkosi, hauna laana. Yani usijiulize kwa nini mimi nachukiwa. Tatizo lilipoanzia, kuna eneo inawezekana unakosea, lakini wewe hautaki kukubali kwamba unakosea. Kwa mwisho yote, hawa wanadamu wanakuwa mioyoni mwao wamefurika hasira, kana kwamba Mungu afanye lolote, na akifanya lolote kwao inakuwa ni kama ni ushindi. Lakini tusifike huko, kwa sababu na we ni binadamu kama sisi. Ishi tu maisha ambayo tutakuwa tunakuombea uishi miaka mingi. Tenda mema, usishiriki ubaya wa aina yote, usishiriki kumuumiza yote, usishiriki kumkandamiza yote. Usilione baya na ukalinyamazia kimya. Usimuone mtu anamuonea mtu na ukanyamaza ukaona huyu sio ndugu yangu, huyu sio mimi sijuani naye, hata kama anaonewa achana naye, wacha tu aonewe, kamdomo kamezidi, kakatwe tu ako kamdomo. Hapana, hapana, kwa sababu yuko Mungu. Mimi sisemi sijui ndugu yake ameondokaje, ameondoka kwenye mazingira gani, nani amehusika, au Mungu mwenyewe ndo amempenda zaidi, mimi sijui. Ila nijuacho ni kwamba iwe ni Mungu, iwe ni katika waovu, Mungu huinua waovu kwa njia yoyote, siku na saa yoyote tunaweza kuondoka duniani, hata katika namna ambazo haikuwa kwenye ratiba zetu, ila duniani tunaweza kuondoka. Jambo kubwa la muhimu, jifunze kuishi maisha ya kutenda mema, usimuumize mtu, usishiriki ubaya, usiuone ubaya, usimuone mtu anafanyiwa ubaya ukanyamaza kimya. Ukimuona mtu anafanyiwa ubaya, paza sauti yako, mzuie yule mtu, ondoa mkono, yani tumia namna zote za kuhakikisha wewe si pati, si sehemu ya ubaya. Lakini duniani tunaondoka, hakuna mtu kimsingi ambaye hataki kukaa duniani. Tutaondoka sio tu kwa mapenzi yetu, kwa mapenzi ya yeye aliyetuleta. Sasa maombi yako yanaweza kuwa hayana shida yoyote, ila jifunze tu maisha ambayo pia watu wengine wengi watakuombea uendelee kuwepo duniani. Katika kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa kwanza, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Haya ni maneno au ni busara za mhubiri ambaye alikuwa na washauri watu. Hii dunia ilishawahi kuwa na watu ambao walikuwa wababe. Mahali fulani waliwahi kuua. Waliwahi kuwa na watu ambao waliwahi kuua. Ahabu aliwahi kumuua Naboth kwenye Wafalme wa Kwanza 21. Lakini Wafalme wa Kwanza hiyo 22, baada ya miaka mitatu tu yeye mwenyewe aliondoka. Aliondoka kwenye mazingira ambayo hakutegemea. Alikuwa amemweka Mikaya gerezani kwa sababu tu Mikaya ametabiri unabii unaotofautiana na matakwa yake. Mikaya akaenda gerezani, lakini Mikaya akasema kama Bwana amesema na mimi hautarudi salama. Ahabu akaondoka akaenda vitani, akajua yuko salama, lakini bado kule kule vitani mkono wa Bwana ulimfuatia na akafa, akauawa. Maana yangu ni nini? Ni kwamba tusiishi kwa jeuri, kwa sababu mimi ni mfalme, mimi naweza nikaweka gerezani yoyote, mimi naweza nikafanya lolote kwa yoyote. Hapana, hapana. Ahabu akiwa na jeuri ya ufalme, Ahabu akiwa na ubabe wa ufalme, aliamuru Mikaya aende gerezani. Lakini Mikaya katika kwenda gerezani alichosema ni kwamba kwa sababu ya mabaya uliyoyafanya Ahabu, utakufa, utakufa, nenda vitani, lakini utakufa, huwezi kurudi salama. Na kwa sababu ya maisha ambayo Ahabu alikuwa anaishi, Alipanda kwenda vitani, ndio Mikaya yuko gerezani. Mikaya wameamriwa askari wamlishe kwa chakula cha shida, lakini bado Ahabu alikufa. Tena alikufa kwa namna ambayo mtu alitupa tu mshale hivi kwa kubahatisha, ni kwa kubahatisha ule mshale ukaenda kumtafuta Ahabu. Maana yake nini? Yuko Mungu awezaye kuwatiisha watu wa aina zote. Tusiwe na jeuri kwa sababu ya vyeo, nafasi fulani tulionayo. Hapana. Tuwe ni watu ambao tunaishi kwa busara, kwa namna zote ambazo watakuweko maelfu ya watu wanaotuombea, kwa kweli huyu apatwe na mema. Hicho kisa cha Ahabu unaweza kwenda kusoma mwenyewe kwenye Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia mstari wa kwanza. Kisa cha Ahabu kinaendelea chote hicho, toka manabii wanaomtabiria vizuri, akina Mikaya anamwambia usipande usipande, chote hicho kisa cha Ahabu. Nisome tu kidogo katika Luka Mtakatifu hapa. Katika Luka Mtakatifu baadhi ya maneno ambayo Yesu alikuwa anajaribu kuambia watu. Luka Mtakatifu 6 mstari wa 31, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Lakini pia mstari wa 36, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Luka Mtakatifu hiyo hiyo 12 mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Tuendelee kumbushana kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanadamu ulitoka kwenye mavumbi na mavumbini utarudi. Katika hali na mazingira yoyote, ishi ukiwa unafahamu mwisho haya maisha pia unakuja. Utakufaidia nini? Itakufaidia nini ukipata magorofa, ukapata magari? Itakufaidia nini mwanadamu yeyote yule? Sasa hapa sasa siongei tu na Spika Tulia, naongea na wanadamu wote. Mwanadamu yeyote, itakufaidia nini ukawa labda wewe ni miongoni mwa wale wanaofanikisha mipango ya utekaji, uuaji, mipango ya kudhuru, kuumiza watu fulani, lakini mwisho yote na wewe unaweza ukaja kudhurika ama kuja kuuawa kwa namna ambazo ni Mungu mwenyewe ndo anajua. Haitakufaidia chochote. Ishi kwa busara ukiwa unafahamu mwisho haya maisha pia u karibu. Sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani, nikiwa mwenyewe nalia kutoka mahabusu nikisema, tengenezeni njia ya Bwana, isheni mapito yake, kwa Bwana mhukumu wake ukaribu kuja, kumlipa kila mtu sawa na kazi na maisha yake. Hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.